Hayo yameelezwa na Waziri wa Afya Mheshimiwa Jenista Mhagama wakati wa hafla ya ugawaji wa mashine 185 za upimaji wa vimelea vya kifua kikuu ulioambatana na uzinduzi wa mpango harakishi wa kuibua wagonjwa wa kifua kikuu kwenye mikoa 8 na halmashauri 76 nchini.
Mwaka 2023 kulikuwa na wagonjwa wa kifua kikuu duniani milioni 10.8. Sasa kwa mwaka 2023, kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani, Tanzania ilikadiriwa kuwa na wagonjwa wapya wa kifua kikuu 122,000, ikiwa ni sawa na wagonjwa 183 katika kila kundi la watu 100,000 hapa nchini. Kwa hiyo kama tungekuwa tunajikusanya kwenye kundi la watu 100,000, katikati yetu hao watu 100,000, 183 wana tatizo, wanahisiwa kuwa na tatizo la ugonjwa wa kifua kikuu. Lakini kama nilivyosema mwanzo, Tanzania ni kati ya zile nchi sita zinazofanya vizuri na sisi tuko wa sita. Takwimu hizi zilitufanya tusilale, tuanzishe mapambano ya nguvu ya kuhakikisha usalama wa afya za wananchi unakuwepo.
Aidha, ametoa wito kwa wananchi wote nchini kujitokeza kufanyiwa uchunguzi wa afya ili wanapogundulika kuwa na ugonjwa wa kifua kikuu waweze kuanzishiwa matibabu mara moja.
Nitoe rai sasa kwa wananchi wote kujitokeza kufanyiwa uchunguzi wa afya. Na kama tungekuwa tumejipanga, ilitakiwa leo tunazindua mashine na tunaanza kupimwa wote sisi tulioko hapa. Niwaombe watakaokuwa wanazizindua hizo mashine huko, mkutano wa kuzindua mashine uwe ni hamasa ya wananchi kuanza kupima. Hata siku tutakapokuja kuzindua jengo la mionzi, itabidi tuhamasishane tuanze na kupima hapo hapo tatizo la ugonjwa wa kifua kikuu. Mnaonaje hiyo Chamwino? Mko tayari? Wangapi wako tayari? Wengine mikono yao inanyoka hivi. Sasa sio wanapepea joto ama nini? Lakini ninachotaka kusema ni kuwahamasisha wananchi kujenga utayari. Tujenge utayari wa kupima kifua kikuu. Na kwa nini tujenge huo utayari? Tusiwe na woga. Kifua kikuu kinatibika na mtu anapona kabisa.
Akizungumza kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary Senyamule, mkuu wa wilaya ya Chamwino ameeleza mikakati inayofanyika katika kuboresha huduma za afya.
Kazi inayofanyika hapa ni mwendelezo wa kazi kubwa alizofanya Mheshimiwa Rais katika mkoa wa Dodoma tangu serikali ya awamu ya sita iingie madarakani. Mheshimiwa mgeni rasmi ambaye waziri wa afya, kwa kipindi hiki kifupi mkoa umepokea shilingi bilioni 40 kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya afya, ujenzi wa majengo ya dharura katika hospitali ya taifa ya afya ya akili Mirembe na hospitali tatu za halmashauri za Bahi, Kondoa mji na Kongwa, ujenzi wa majengo ya wagonjwa mahututi katika hospitali ya taifa ya Mirembe, hospitali ya rufaa ya mkoa na hospitali ya wilaya Mpwapwa, ujenzi wa hospitali za wilaya za Bahi, Chemba, Kondoa, Kongwa na Chamwino ambayo iko kule kwenye jimbo la Mvumi kwenye kata Mlowa Barabarani, na ukarabati wa hospitali kongwe za Kondoa mji na Mpwapwa. Lakini pia katika kipindi hiki maboresho ya vituo vya afya 20 yamefanyika na ujenzi wa zahanati 51.
Kutoka jijini Dodoma, jina langu ni Alfred Blahya.